Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Bwana moja kati ya story ambayo iliendelea kupompa kinoma katika mitandao ya kijamii ni ile ambayo inamhusisha Hamisa Mobetto. Design kama kuna kijana ametokea na kusema kwamba yeye ni mtoto wa kwanza wa Hamisa Mobetto, mambo ambayo yalipompa up sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kiukweli design kama jamaa ameongea serious sana, ni kijana mdogo tu hivi ambaye ameweza kujitokeza na kudai kwamba Hamisa Mobetto ni mama yake. Sasa sisi kwa sababu waga tunakuletea zile habari za uhakika, tukaona isiwe kesi kwa sababu ni moja kati ya habari ambayo imejichomeka katikati, tukaona na sisi tukusogezei hapa ambayo inamhusu Hamisa Mobetto. Sasa design kama tumejaribu kuchunguza na kufanya tafiti kidogo kwa asilimia kadhaa hivi, design kama dogo anatafuta kiki, afu tukaona tusimpaishe sana kwa sababu vile ambavyo amehojiwa na maneno ambayo anayatamka, na ukiangalia tu kiuhalisia anadai kwamba nyimbo yake ndio hii hapa ya kwanza, kwamba eti kwamba amefika Dar es Salaam na vitu kama hizo, lakini kiukweli tumefuatilia na tukagundua kabisa miezi mitano iliyopita alishawahi kutoa nyimbo, umeshaona, na akapata moja ya interview ambayo alitambulisha nyimbo yake na mambo yakawa yameenda poa kabisa. Alafu sio kwamba ana maisha magumu, unaona bwana. Design kama anajifanya hajui, au sio? Ni kiki tu ambazo zinaendelea kutembea, kwa sababu sisi tunakupa zile habari zenye uhakika, tukaona isiwe kesi, tumsafishe kidogo mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, au sio? Sasa story hii hapa ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ndio story kubwa ambayo sisi tulikuwa tunataka tukupe. Kama unakumbuka, Diamond Platnumz ameweza kuhusishwa na taarifa ya kumtelekeza baba yake, ujue, na kumkataa kabisa, kwa sababu tulipata taarifa ambazo zinasema kwamba baba yake ni mgonjwa, design kama anatakiwa katwe miguu na vitu kama hivyo, umeona. Taarifa nyingi zilitokea na zinaonyesha kabisa kweli hali ya mzee sio poa, lakini Diamond Platnumz amekuwa kimya kuhusiana na ila hapo, so watu wakawa wanabeza sana kwamba design kama amemtenga baba yake, na Diamond Platnumz anadai kwamba alitelekezwa na baba yake, so a lot of things zilitokea pale. Kwa hiyo design kama hataki kumsamehe baba yake, lakini kitu ambacho kina pompa hapo kwa sasa ni kutoka kule kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Ujue ameweza kuposti moja kati ya picha ambayo hii hapa ni familia yake. Sasa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kupata watoto na Zari the Boss Lady, na tunavyojua familia ni baba, mama na watoto, au sio? Sasa inakuwaje Diamond Platnumz anashindwa kuishi na familia yake? Ni moja kati ya kitu hata mama yake aliweza kuongea na vitu kama hivyo, na watu wengi sana wanadai kwamba design kama amuoe Zari the Boss Lady aachane na Tanasha Donna. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii. Alafu tukaona sio kesi sio deni tuweze kusogezea hapa story kubwa sana, kwa sababu tunaelewa kabisa ili familia ikamilike lazima baba ahusike pale kati, lakini Diamond Platnumz design kama tayari ana watoto ambao wako nje na haishi nao. Sasa je, hauoni kama design kama anatelekeza na yeye watoto? Sasa wakikua, ujue kumhudumia mtoto sio tu kumpa yale mahitaji ambayo anahitaji, ila mtoto anahitaji mapenzi ya baba na mama, au sio? Anahitaji ukaribu wa baba na mama. Mtoto anahitaji kila kitu ambacho akinamhusisha baba na mama ili aweze kukua katika mapenzi ambayo au tuseme ili aweze kukua katika miongozo ya baba na mama, au sio? Sasa Diamond Platnumz aliweza kujipatia mtoto kutoka kwa Hamisa Mobetto, lakini mpaka sasa hawaishi pamoja. Pia ameweza kupata mtoto na Zari the Boss Lady na mpaka sasa hawaishi pamoja. Sasa hauoni kama unawatelekeza watoto? Design kama wakikua na wenyewe wakutenge kama ulivyomtenga babako. Aisiwe kesi, isiwe deni, tukaona tukusogezee story moja kubwa hii hapa ambayo imeendelea kupomp up sana kwenye mitandao ya kijamii, na wewe utoe moja kati ya wazo lako ambalo unalifikiria, kwa sababu kumsamehe mzazi bana ni moja kati ya kitu kikubwa sana, kwa sababu wanasema damu ni nzito kuliko maji. Hata akoseje bana, yule ni baba yako tu, sababu bila yeye, au sio, hata wewe usingekuwepo. Bwana, ni moja kati ya story hii hapa, nikaona nikusogezee na wewe tuweze kushare. Dondosha comment yako hapo chini kwenye segment ya comment uweze kutuambia wewe una maoni gani kuhusiana na hichi hapa kitu ambacho Diamond ameamua kukifanya. Ujue ameshindwa kumsamehe baba yake, lakini je, yeye vile ambavyo anafanya kuwahudumia tu watoto design kama aishi nao na vitu kama hizo, je, ni kitu poa zaidi au naye anazingua, au sio? Dondosha comment yako hapo chini as a Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter.